Ndugu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Haji Lunga kutoka ICT Commission. Niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wangu ndugu Samson Mwela katika uzinduzi wa shughuli hii ya uzinduzi wa mfumo wa Seto. Kwa kifupi, ndugu waandishi wa habari, nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi jinsi gani uzinduzi huu ulivyokwenda vizuri. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza sana zaidi ya kutoa wito kwa vijana wengine ambao wanakwenda au wana mitazamo kama ya wenzetu wa Waveslick, basi tujitokeze kwa pamoja katika kuhakikisha tunatoa solution kama hizi ili kuleta solution kwa Watanzania. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, sina mengi sana, asanteni sana.
Ndugu zangu waandishi wa habari na mabibi na mabwana mliokuwepo hapa, nitumie fursa hii kuweza kuitambulisha rasmi kwa Watanzania hii application mpya ya Seto ambayo tumeizindua hapa Serena Hotel leo. Mimi niseme tu kwamba hii ni platform ambayo imeletwa na Watanzania na lengo lake kuu ni kuweza kuleta suluhisho la changamoto ambayo Watanzania zaidi ya milioni 50 wameweza kupitia kwa namna moja au nyingine. Watu wengi wanahangaika kutafuta majumba, watu wengi wanahangaika kutafuta viwanja, watu wengi wanahangaika kutafuta hotels za kuenda kuenjoy holidays na siku zingine wanapata changamoto kubwa sana. Lakini vile vile watu wanaotaka kupanga, mnaona nyinyi wenyewe kuna ile tozo ya mwezi. Ukienda kupanga nyumba yenye thamani ya milioni 1 unatakiwa ulipe na mwenye nyumba milioni 6, lakini vile vile kuna milioni 1 nzima kwa ajili ya dalali. Sasa niseme tu kwamba ukidownload application yetu hii ya Seto, ile charge ya milioni 1 tumeiondoa. Mtu ambaye anataka kutafuta nyumba gharama yake ni Tanzania shilingi 10,000 tu. Lakini niseme tu kwamba tumeleta fursa kwa vijana wenzetu wa Tanzania, tumeleta fursa kwa watu wanaomiliki majumba, mtu ambaye ataiupload nyumba yake, mtu ambaye ataupload kiwanja chake, watu ambao wataleta nyumba au hotel kwenye platform yetu. Maana yake ni kwamba kuna charge ile ya shilingi 10,000, yule mtu ambaye atalist anapata shilingi 6,000 za Kitanzania. Maana yake ni kwamba wale watu ambao wanalalamika hawana kazi, tutawashangaa sisi watu wa Waveslick kwa sababu platform ndio hii. Ukiweka nyumba ambayo mtu anataka kupangisha, wewe unajiingizia kipato chako 6,000 hapo hapo. Je, ukiweka kwa mfano nyumba 10 na wakaweza watu kuweza kuzihitaji nyumba hizo kwa ajili ya kupanga, maana yake unaweza ukawa umejiingizia kipato kikubwa sana kwa siku kuliko ile mtu ambaye anatafuta tu nyumba inakaa muda mrefu au viwanja. Mnaona nyinyi wenyewe kuna mtu dalali anakuwa na viwanja, anaambiwa na mwenye nyumba kwamba mwenye kiwanja kiwanja ni milioni 10, lakini na yeye anaizidisha anataka milioni 20, anachelewesha uuzwaji bila sababu yoyote, kwa sababu na yeye anahitaji kipato. Ukiwa kwenye platform yetu ya Seto, maana yake ni kwamba gharama yako ndogo tu 10,000, na yule aliyeweka ile kiwanja au hiyo nyumba na yeye anapata shilingi 6,000. Nafikiri niseme hayo tu kwamba in solution ni encourage Watanzania wenzetu waweze kusupport product ya Watanzania wenzao, kwa sababu kwa muda mwingi sana watu wanaamini vitu vya nje, lakini tumeleta hii program, tumeleta hii application ambayo ni international standards. Tumeangalia standard zote za kimataifa kuweza ku accommodate hii application. Nafikiri kwa leo niseme hayo, niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, na naamini taarifa hii itawafikia Watanzania wote hapa nchini Tanzania kwa ajili ya nguvu mliokuwa nayo ndugu zangu waandishi wa habari. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa majina nimeshasema, mimi naitwa Hamza Jabil, mimi ni mwanzilishi mwenza wa kampuni Waveslick, na hii product tuliyo introduce leo ya Seto ni product yetu sisi wa Tanzania. Mnaniona mimi ni Mtanzania mwenzenu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Frank Mwandi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Waveslick. Waveslick ni kampuni ambayo inajikita katika kutengeneza mifumo mbalimbali ya kidijitali. Tunatengeneza mobile applications, tunatengeneza web applications, tunafanya system upgrades, lakini pia tunaweza kutengeneza custom solution ambazo zitalingana na mahitaji ya mteja au mtu anayehitaji. Kwa hivyo leo tumezindua Seto. Seto ni moja tu ya vitu ambavyo tumevitengeneza. Platform hii tumeanza kutengeneza mwaka 2019 ambapo wengi wetu tulikuwa tumetoka vyuo vikuu na tulikuwa tunapata changamoto ya malazi. Lakini baada ya kukamilisha toleo la kwanza mwaka 2019 tukapata mapokeo mazuri kwa watu, tukapata feedback nyingi kutoka kwa watu na tukaona tuifanyie kazi. Ndio maana sasa leo tumefikia wakati ambapo tumetengeneza platform ambayo ina accommodate sio tu masuala ya long stay bali pia I mean long stay kwa maana ya malazi ya muda mrefu, bali pia kuweza kuaccommodate hata malazi ya muda mfupi, lakini pia hata kuwapa uhuru pia hata watu wenye kumiliki viwanja wawe wana uwezo wa kukutana na wateja wao moja kwa moja bila hofu ya kuibiwa, bila hofu ya utapeli kufanyika katikati na kadhalika. Pia nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ameonyesha nia ya dhati ya kusapoti vijana ambao wanatumia taaluma zao kuweza kutatua changamoto ambazo zinawazunguka na kutengeneza biashara mbalimbali. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Teknolojia, Habari na Mawasiliano, tumeona kuna mpango ambao sasa unafanywa kuhakikisha kwamba startups kama sisi ambao tumewekeza katika software development wanawezeshwa na wanaweza kufikia malengo walionayo. Tumeona program ya Soft Center kutoka ICT Commission ambayo kwa kiasi kikubwa wametusupport. Kwa hivyo nipende kuwaomba vijana wenzangu wa Kitanzania waione hii application yetu kama solution katika matatizo ya real estate, lakini pia waone kama ni inspiration. Tuendelee kutafuta mazingira ya kushirikiana pamoja. Sisi ni software development company. Tunajua zipo kampuni nyingi za Kitanzania za kibiashara ambazo nazo pia kwa wakati mwingine wanahitaji solution labda za software, lakini wao sio watengenezaji. Kwa hiyo tunakaribisha pia hiyo kwamba ni opportunity kwa wafanyabiashara wengine ambao wanahitaji mifumo lakini hawana uwezo wa kuitengeneza, basi waone kampuni kama hii ya kwetu ambayo imejikita katika kutengeneza hii mifumo, ione namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo Seto ni moja ya mfumo ambao tumeutengeneza, tuna mifumo mingine mingi na bado tuna nafasi kubwa ya kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali. Na actually katika hii Seto pia niwakaribishe wamiliki wa hoteli. Ukiwa na hoteli yako sasa, ukiwa unatumia hii platform yetu, ni kwamba kama ulikuwa unaweza kufikiwa na watu 20 kwa siku, basi unaweza ukawa hiyo unaweza ukafikiwa hata na watu 500 na kadhalika. Kama unavyojua, ukiwa na wateja wengi maana yake utaweza kupata pesa nyingi, lakini pia platform yetu itamwezesha mmiliki wa hoteli anaweza kujua sasa, au mmiliki wa guest house anaweza akajua, okay, leo hii kuna wateja kiasi gani wameingia kwenye hoteli yangu, hata akiwa nyumbani kwake labda ameajiri watu wanaendesha hoteli. Lakini pia mtu anaweza akabook, anaweza akalipia, anaweza akafanya akapata huduma zote za malazi kupitia hii platform yetu. Unaweza ukasafiri kwenye mji wako mpya, labda umefika, unazunguka masaa 3 kutafuta hoteli, lakini kwa kutumia platform yetu utaweza kujua hoteli ipi ina nafasi, hoteli ipi iko karibu na hoteli gani ina gharama unayoendana na uwezo wako. Hiyo ni kwa upande wa wewe mtumiaji. Lakini na kwa mwenye hoteli, kuna watu wana hoteli ila anamaliza mwezi hajapata wateja anaotarajia wapate, kwa sababu watu hawajui kama labda hoteli yake ipo au hawajui gharama zake zipo, na wakati mwingine wanaassume labda kwamba hii hoteli labda imejaa. Kwa hivyo hii ni platform ambayo inamnufaisha mpangaji, inamnufaisha mmiliki wa nyumba, inamnufaisha mtu anataka hoteli, inamnufaisha mtu anataka guest house, inamnufaisha pia mmiliki wa hoteli, inamnufaisha pia mmiliki wa guest house na mambo kama hayo. Kwa hivyo nadhani